Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.
Naam, mpenzi mtazamaji wa Vumbua TV, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment kwa kile ninachokupa, kwani tunavyokupa ndio habari zenyewe. Usisahau kuacha nini tunachokupa. Naam, mambo yanazidi kuwa mazuri. Wanakuambia kambi ya timu ya Dar Young Africans Sports Club ya Dar es Salaam ambayo mpaka sasa ndo timu pekee ambayo imeongoza kwa kuwapeleka wachezaji wake kambi. Naam, leo hii tumewatembelea sisi wanavumbua TV, tumeitembelea kambi ya Yanga mkoani Morogoro ambayo kiukweli imejificha na wako katika mazoezi ya nguvu ili kuweza kujiandaa na msimu ujao, yani tunazungumzia msimu wa 2019 2020 kuhakikishia wanachukua ubingwa bila wasiwasi wowote. Na hivi sasa tumekuletea listi ya wachezaji wa kigeni walioweza kuwasili mpaka hivi sasa. Wanakuambia namba moja mchezaji aliyeweza kuwasili ni Faruk Shikaro kutoka Kenya huyu. Naam, golikipa mrefu mwenye stamina na kiukweli ukimuona mazoezini ni miongoni mwa wachezaji ambao wanajua nini kazi yao wanayofanya. Naam, mchezaji mwingine ambaye ameripoti kutoka nje ya nchi ni wale wawili, mmoja anaitwa Isa Bigirimana. Isa Bigirimana kama unajua raia wa kutoka nchi ya Rwanda na Patrice Sibomana, wote wawili wameripoti tayari wako katika mazoezi, na kiukweli mmoja ni beki, mmoja ni kiungo, na shughuli yao kiukweli ni shughuli pevu, yani kama sio shughuli ya kukata mtu na shoka, ni miongoni mwa wachezaji ambao wako vizuri. Na mkiachana huyo mwingine ambaye tayari amesharipoti katika kambi ya Yanga ni yule mchezaji kutoka Zambia, Zesco, aliyesajiliwa kutoka Zesco United. Tunazungumzia Maybe Kalengo. Maybe Kalengo tayari ametua maguu katika klabu ya Yanga, japo wanasema mchezaji mwingine ambaye ameahidi sio ndani ya siku mbili tatu anaweza kaingia, kwa mujibu wa msemaji wa Yanga tunazungumzia Dismas Ten, anasema yule mchezaji Sunday Uriko alikuwa na matatizo ya kifamilia katika nchi yake ya Namibia na wamempigia simu siku ya leo asubuhi na ameahidi.
Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.